Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo twende tena kukipindi cha kualika damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ningeomba tuko tunasimama sie wote twende kuimba hii nyimbo ya kualika damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Le sang de Jésus. Oh, mon ami, invoque le sang de Jésus. Oh, mon ami, invoque le sang. Oh, makila ma Yesu. Oh, makila ma Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama unajua kuna jambo lenye Mungu amekutendea, tunakukaribisha uweze kushuhudia makuu yenye Mungu amekutendea. Shuhudia tuone kama penda. Oh, shuhudia tuone kama wakupenda. Oh, shuhudia tuone kama wakupenda. Shuhudia tuone kama wakupenda.
Bwana asifiwe.
Oh, shuhudia tuone.
Bwana asifiwe. Jana niliita Mirei nikamwambia wana kuya kushamba sasa zinaenea, akasema mvula iko. Mimi nasikia siku asema, mimi nasema hawezi kulamuka. Nikasikia anasema kikohozi na nitesa, nishaenda ku emergency binashindikana. Nikamwambia ewa ujikaze, kesho utakuwa sawa, utafika kanisa. Hata kama anaweza jisikia tu ndio magonjwa iko, lakini kweli presence yake mahali hapa, mimi nashukuru Mungu.
Amen.
Mimi nashukuru hapa tena kuona Lydia naye iko hapa. Jana nilimwambia unapasha leta jembe vipande vishuke. Akaniambia papa ya Mungu tanisamehe sababu niko na kashughuli kidogo, niko na shida. Kama naye mimi namuona hapa, mimi nashukuru Mungu.
Amen.
Amina, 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 amina.
Asifiwe.
Amen.
Kwa kweli napasha nimshukuru Mungu kwa maana sikujua kama nitakuwa hapa siku ya leo. Yaani jana na juzi nilala nilikuwa hoi sana tena. Unajua ushalala haupati hata usingizi. Nilikuwa na kikohozi kabisa ya ajabu, nilikuwa nakohoa usiku mzima sikufunga hata jicho. Nilikuwa niambia wamama wenzangu hata kurepetition sitaenda na sijui kama nitaimba. Lakini nimejitahidi jana nikaenda kusoko nikanunua hivi vitu yetu ya kienyeji, majinja, malemon, asali, nikakuja nikachanga changa. Wakati nilipotumia nikajisikia kama vile sauti imefunguka, na kwa hii sauti mnasikia sikukuwa nayo, sauti ilikuwa imefungwa yani. Nilikuwa nimewaambia mama wenzangu sitaimba, lakini kwa utukufu wa Bwana nitaimba. Na ndio maana nimefika hapa leo.
Amen.
Na Mungu apewe sifa, sijui nitamrudishia nini.
Kama wakupenda, shuhudia tuone.
Haleluya kanisa.
Amen.
Shalom, shalom.
Shalom.
Ninawasalimu tena katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Amina.
Nina moyo wa shukrani sana kuwaona asubuhi ya leo. Biblia ndio inasema kulala inaweza kuwa mpango wa mwanadamu, lakini siri ya kuamka ni siri ya Mungu.
Yes. Siri ya Bwana.
Tumeona wengi walilala wazima, hawakuwa hata wagonjwa kama dada zetu vile ndugu ya Mungu amesema, lakini walitoweka. Na wengine walilala mahututi, la Bwana akawajalia neema wakaamka tena wakaona asubuhi.
Yes. Mm-hmm.
Kwa hiyo ni jambo la shukrani sana. Pamepita miaka tulikuwa tunasimama madhabahuni tukikula nyama nyumbani. Hiyo siku tunasema lazima kesho twende kanisani tumwambie Bwana asante. Sababu ilikuwa ni hiyo wakati, ilikuwa ni majira.
Yeah.
Lakini wakati mwingine tunajikutana katika hali fulani na tunajiuliza tumwambie Bwana nini? Tunaikosa. Kwa nini? Sababu ni mengi Mungu anafanya. Ukifanya bila ya maisha yako tu kuanza ile dimanche tuliachana mpaka leo, utakutana kuwa kuna matendo makubwa ya ajabu sana ambayo Mungu amefanya katika maisha yako na maisha yangu.
Yes.
Kwa hiyo wapendwa, hatuwezi kosa jambo la kumwambia Mungu. Ingalau hatushimami kumwambia Mungu asante sababu tu alituponya magonjwa, ama sababu alitupa hela, ama sababu alitusafirisha, lakini tunaweza tu kumwambia Mungu sote kama kanisa asante kwa pumzi ya uhai ya bure ambayo umetuachia.
Amen.
Njoo kwa maana Biblia inasema seme na kila mwenye pumzi amsifu nani?
Amsifu Mungu.
Amsifu Bwana. Hawakusema kila mwenye pesa, hawakusema kila tajiri, ni kila mwenye pumzi. Kwa hiyo mimi nina moyo wa shukrani kwa hiyo kuona tumeamshwa, mimi na familia yangu, mimi na mke wangu iko hapa, wangu na jamaa yangu yote, tunasema jina la Bwana libarikiwe. Na kama vile nimesema, jamaa yetu ya pili ni kanisa.
Amen.
Tunapowaona wachungaji wetu, tunaona tunasema Bwana apewe sifa.
Amen.
Shukrani yangu ya pili ninayo na ya mwisho, Ni kuwashukuru kama kanisa, kwanza kuwashukuru wazee wetu na kuwashukuru nyinyi wote ambao Jumapili mlionyesha moyo wa upendo kwa kuweza kulijenga hekalu la Bwana.
Amen.
Kwa kweli mlinibariki, na mimi najua kama mlinibariki mimi, kama mimi moyo wangu ulifurahi, na maana wa Mungu ulifurahi zaidi. Kwa hiyo ninasema Mungu atubariki sote na aendelee kututendea mambo makubwa watu wa Mungu.
Amen.
Pia kwa juzi wiki mzima wote hivi nilikuwa nasumbuka na homa na kukohoa sana. Bwana Yesu asifiwe kwa maana aliniponya mwa hiyo homa nilikuwa nayo.
Amen. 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 Amen.
Chapia Bwana Yesu makofi. Chapia Bwana Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Penye Mungu iko anatenda mu maisha yetu, mimi naona makofi ya kunamupigia istahili. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo jina la Mungu libarikiwe na sifa zimurudilie tena.
Safi Bwana wangu, uhifadhi moyo wangu, nijapopata vikwazo maishani, nipe moyo uvumilivu bila lawama. Ninataka kuwa baraka kwa watu wote. Rehema na fadhili zako zinifuate siku zote nitakazoishi hapa duniani, unitakase niwe safi Bwana wangu, uhifadhi moyo wangu. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Nina furaha tena kuwa mbele za Mungu. Nasikia na furaha sana kuwa tena mbele yenu. Ni mara nyingi nilikuwa nahitaji sana, lakini ilikuwa nashindikana. Ilikuwa muda mrefu nikikaa hapa nikisema nikishukuru Mungu, nasikia vinanifunga sana, nasema kila siku kila siku kila siku Mungu ndafanyaje? Ilianza kwanza Brian mtoto wa dema yangu ndio alikuwa ndio aligonjwa wa kwanza, akakia kwangu akaambukiza yule bebe wangu. Bebe wangu naye ikakuwa vigumu, nikaona mbona sija, nikaona tu ni changement climat sina changer njo vile na akaachika akapatia wengine wote vile, tukaona tena ikakuwa nazunguruka nyumba mzima. Nikakuwa naona maraba hii ni jaribu ndio tu la kwanza naona, maana nikakuwa sana changanikiwa. Ikakuwa nikaona ni changement, lakini naona wiki ya kwanza inapita, ya pili inakuwa ya tatu, tunaingia mwezi. Mtu hakuna kupona, hakuna kitu kinapunguka. Nikasikia na kwanza nachanganyikiwa sana. Nilibabaka wote watatu kwa hospitali, bakafanya maexame. Nikaona kwa vipimo vya ajabu vya ajabu, wanafanya vipimo, wanafanya kila kitu. Lakini nasubiria na kia kuambia resultat hakuna kitu. Na unaona kabisa watoto unaona kabisa uko natafuta kulaga na vinataisha. Nikakuwa sema Mungu ni nini hii? Nikasema lakini siku ingine nikasema pale mbele ya kurudia kuna kwa nikamate maombi niombe watoto. Kamata maombi ya siku moja nikaomba nikasema Mungu hiki kikombe kinipitishie. Jua kila siku naambiwa kama nani, lakini naona mara vina exaggerate na zidi. Nikakuwa sikia hata sama imani naisha, nasikia sasa vile napungukiwa. Nikasikia vinani gêner sana, lakini nikikuwa pa dimanche nasikia sasa vile ilikuwa sasa nafika dimanche mtu azaa shetani sasa ndio naanguka mzuri. Tukitoka kwa kanisa mpaka natenda kwa hospitali. Nasema ni nini mara mbona mimi nasikia sasa mimi nachanganyikiwa naishiwa, nasikia maana sijui. Desturi ya mwisho tena nikaendaka na mimi nilienda hospitali mara pili yote bako napima kila kitu na mimi mara daktari kila daktari kinaniambia you have a lot going on. Na uko na vya mingi matatu tu tutaanzia wapi? Nikisema vyo vya mingi wakitafuta wanakosa mgonjwa. Nasema tena njoo nini? Na kwa ni machozi sasa pale nakuwa nasikia nachanganyikiwa. Daktari mmoja akasema mara tunakosa lakini acha tukusaidie tuna hizi dawa sasa zitakusaidia. Ndio tunakuwa nipatie hizo dawa, nikasema Mungu unisaidie tu hizi dawa kisi ndazikunywa na zinitunze. Nikakamata zile dawa mpaka ilikuwa siku, lakini najua kwa imani Mungu ataniponya kupitia hizo dawa. Kwa imani yote yenye niko nayo.
Amen.
Naendelea tu kumshukuru Mungu kwa kuwa na mamangu Mungu naye alikuwa mbaya, maana tulikuwa kosa kufariji mwingine na kuomba. Lakini nashukuru Mungu leo mamangu Mungu ashapata nafuu, anakuwa vizuri. Namshukuru Mungu kwa ile yote na hii magonjwa yote Mungu aendelee kutuponya nayo na aendelee kututilia ukingo. Hiyo ndio kwa shukrani.
Roho wa
Ingelikuwa vita, ningemuomba Baba, Petro acha. Ingelikuwa vita, tungemuomba Baba, Petro acha. Ingelikuwa vita, tungemuomba Baba, Petro acha. Bwana Yesu alisema, Petro.
Anaugua kifafa, lakini ile tu efe balimuingiza mumai akabatizwa na kutoka, kifafa kikurudia tena mu maisha yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kipindi hiki kama cha kusifu na kuabudu Mungu, Mungu anaweza kufanya jambo mu maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo simama kwa miguu yako, hii kipindi usikikamate kurejareja, usifu Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio.
Haleluya. Alijua kama Mungu anaketi katikati ya sifa, hawezi kuwa na moyo wa kuikala chini. Na wakati unajua sifa na maabudu ni chakula cha Mungu. Kwa hiyo unaweza ukasimama kwa miguu yako tunaimba.
Bwana asifiwe. Mimi najua niko mfupi kuwashinda nyinyi wote, lakini mnaweza niona. Kuna mtu ananiona? Kuna wengine hawanioni. Bwana asifiwe.
Amen.
Tusimame kidogo. Kuna mtu tangia azaliwa hayaombaka, lakini leo tunataka tuombee mhubiri wa leo. Tusimame sisi wote. Kuna saa tunasema tusimame, wengine wanabakia wanaikala. Iko shida sababu Mungu anaweza kuvunja na ile migulu, unafika kunyumba na huko naweza kutembea.
Tuombe rehema Baba.
Bwana asifiwe. Niseme Mungu awavunje migulu, lakini niko nawaambia kuna tabia zingine zenye mnajua, kuna watu walisemaka tu neno mbaya, Mungu akawazimisha pale.
Ndio.
Si mnakumbuka?
Yes, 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 yes.
Tunataka kuombea mhubiri wa leo. Tunataka Mungu aseme na mtu hapa. Sasa kama wewe ulisikia sikia neno, njoo wakati ya mzuri hii. Tunataka kufunga milango. Mwenye alichelewa abakilie kule na mwenye yuko humu abakilie humu. Kia lazima mimi nataka tuzimishe simu soft. Kama utaitia mode avyo mnajua wakati simu unaitia hata wanakuita hawezi kupata. Tunasikilizana? So tunataka kuombea mhubiri, kila mmoja aombee neno. Acha Mungu aseme naye neno moja. Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe. Mimi najua kama sio kawaida waambie watu yote wasimame waombee mhubiri. Mara nyingine tunasema mtu mmoja aombee mhubiri. Si mnasikia vile? Lakini tunataka kila mmoja, hata kama utasema sana, kuna wengine wanasikia haya, mwingine ukamwambia aseme jasho naanza toka mu mikono. Sasa we kwenye huko tu useme neno moja, bora usinyamaze. Sasa tunataka sisi wote tujue tuko aje. Bwana asifiwe.
Amen.
Biblia inatuambia hivi, hata kama mtu anataka anza kujenga nyumba yake, anaitaka watu wote wakae waangalie itakose ngapi kujalisha nyumba. Si ndio vile vinakuwaka?
Yeah.
Bibi na bwana ambao wako mnyumba wanaikalaka, wanasema bana, tutafanya nini kwa hizi siku ziko mbele? Kila watu wanafanyaka budget. Kama kuko neno ya ajabu yenye natokea, batu wanaikalaka wanaambiana, ewan, ukaona kitu kinakuwa, tutakuwa na mgeni siku fulani. Si mnafanya vile au amfanyake vile?
Yeah. Inaikalaka.
Batu wanaongea, kawezi ona tu mgeni anatoka Kentucky, njoo ule asata lala hapa wiki moja, bibi hayue, bwana hayue. Manake ile nyumba iko na problem, si ndio?
Ndio.
Ni kusema wakati yote kitu kinakuwa, batu wanaikalaka wanaambiana ukweli. Bwana asifiwe.
Amina.
Mimi nataka leo tujue maneno mbili. Niliwaambiaka kila siku tunakuya hapa, tunakuya kusoma. Na Biblia inatuambia kama tuikale tuambiane kweli. Na leo nitawaambia kweli ambayo Mungu anataka niwaambie leo. Somo yetu ya leo, tutajitayarisha namna gani kwa hivi vitu vinaendelea mwa hii dunia na kanisa itafanya nini? Kuna mwenye anakumbuka ile somo? Ni kusema wakati wote unafika hapa unapaswa kuwa na kitu kenye utaenda nacho kunyumba. Na mtu akakwambia ujue kama dimanche ilipita bali tufundisha nini na leo unapata nini. Sio kukuya kuya tu. Tunasikilizana? Sio kukuya tu, lakini ukuye na unajua unapata nini, ndio kia lazima. Tunaanza na dunia. Hii dunia yenye tuko nayo, ifo kila mmoja ajue inaendeleaje na kanisa itafanya nini kwa hii dunia yenye tuko ndani. Binasikilikana?
Ndio.
Dunia ni nini? Wakati yote naona watoto wa Mungu wanaikala, tukasema dunia, akili yake namupatia ile ramani ya dunia. Tuko pamoja? Akili nakupatia kama dunia ni kile kimzunguko. Eske ni kweli? Inakuwa sasa vile niko stranger kabisa, kila mmoja kwa aliona anaangalia kama vikwai. Dunia ni nini? Eh?
Bado mtoe sauti.
Sauti zimeenda.
Dunia ni mie, dunia ni mtu, dunia ni wewe na mie. Bwana asifiwe. Tupigie hao watu mikono.
Amen.
Na mikono inaanza shindikana, lakini niwaambie, kama hautaweza kupiga mikono, hauna Mungu mwewe.
Amen.
Siri, ndio maana niwaambia muangaliane. Kama hauwezi weza kupiga mikono, hauna furaha. Na Roho wa Mungu, tunajua zile matunda za Roho, unapaswa kuwa na furaha. Njoo alama ya kuonesha kama uko na Mungu.
Mhm.
Ukaona ule mtu yeye hafurahi yake, maana ule mtu kwako bwende interrogation. Tupigie watu mikono.
Amen.
Acha niwaambie kitu. Unasikia kama mtu anakuambia hivi, kama haufundishwe na wakwenu, ama haufundishwe na mama yako, ama haufundishwe na wazazi wako, dunia itakufundisha. Mniambie, ni miti ndio itakufundisha?
Mm-mm.
Ni nini?
Watu
Manake dunia ni watu. Tusikilizane mzuri. Wakati yote utapita fasi, unasikia wanasema hii dunia inaharibika. Nini ndio inaharibika?
ndo wanaharibika.
Kila mmoja atoke hapa, hata kama sitagawia hapa, lakini angalau utoke na kitu kidogo hapa.
Yes.
Wakati yote unapita munjia, unaona mtu anavala kasuti yetu na kanini, unasema kase dunia inaharibika. Hamuyasema vile.
Ndio.
Sana tu.
Manake nini ndio inaharibika?
Watu
Batu wanaharibika. Kunjia nyingine, wakati yote unasikia wanasema dunia, uwaze wanasema batu, lakini sio batu yote.
Mhm.
Bwana sifiwe.
Amen.
Sio watu yote. Dunia ni wale watu ambao hawamjue Kristo, ndio dunia.
Yes.
Tuko pamoja? Dunia ni nini?
watu ambao wamjue Kristo.
Wale watu wote ambao wamepotea ndio dunia. Na leo mimi nataka tusome dunia ama tujue dunia inafikia wapi.
Mhm.
Tunaelewana sawa? Nikasema dunia tujue kama inafikia wapi, manake watu wanafikia. Tuko pamoja?
Mhm.
Ndio maana halina lazima ukuya hapa miaka na miaka, lakini hakuna kitu chenye ushaprofite. Ni somo ya maana sana ukaisikia na uende itia kwa matendo.
Amen.
Bwana asifiwe. Muti moya, muti ilikuwa Nigeria. Ile muti ilikuwa inajulikana Lagos kama ni muti mkubwa, ilikuwa ni muti inaangara.
Mhm.
Sasa ile muti baki yote walikuwa wanaona kama haiwezi kuanguka. Siku moja bakakuta ile muti ilianguka. Haiko tu kuanguka, lakini imefunga na njia. Hakuna mtu anaweza pita, hakuna barabara, hakuna chochote. Ile mti imeanguka. Batu walifika asubuhi, bakakuta muti imeanguka na vitu viko vinafunga njia. Batu wakashangala, hii muti iliangukaje? Msisahau kama somo yetu ni dunia inafikia wapi na dunia itafanya nini kwa hii dunia, na kanisa itafanya nini kwa hii dunia. Wakati walikuta mti imeanguka, habari zikapita mdunia mzima kama ile mti ilianguka. Wakati waliangalia mti, bakakuta kumbe mti ilikuwa tu nje mzuri, lakini ndani mulikuwa mko lushimu, munayala mateteble, manyoka, manani, vile vimadudu vyote vinayala muli. Sasa bilishaka kula ile munyengelele ilishakula, lakini mti nabakia nasimama. Wakuangalia ile mti anasema kumbe mti inaonekana kwa nje lakini ilishakaisha ndani. Na watu walijua kama mti ilishaisha wakati ilianguka. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna mtu yuko hapa yuko anisikia.
Sana tu.
Inamaanisha kama mwa hii dunia muko hawa watu wenye wanaonekana ni wazuri, ukawaona kwa ndani, ukaona kwa nje, unaona kabisa anapamba na angara.
Kwa nje.
Ukakuta alishaanguka. Hata anguka tu yeye peke, lakini atazuia na wengine, atasimama munjia, watu wengine wasikuje kwa Yesu.
Yes.
Njoo takundua kama kumbe alikuwa hivi tu. Mshasikia watu wanasema ni uzuri ya kipapai.
Ndio.
Tuko pamoja?
Ah.
Nitarudia pale kwa ile mfano yangu, lakini acha twende kudunia. Tujue hao watu wa dunia wako namna gani. Tujue hizi siku ziko namna gani. Prosper, tusomee Timotheo wa pili sura 3 mstari mmoja tu. Bwana sifiwe.
Amen.
Prosper iko hapa.
Iko hapa.
Ndio huyo hapa.
Na wanakuzibia sana.
Timotheo wa pili sura 3 mstari wa kwanza inasema hivi: lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari.
Amina. Ndio maana mimi nawaleta hapa. Ndio maana mimi kama mnaona mimi nasimama hapa, mimi nakuja kuwaambia kama mjue kama hizi siku zenye tuko hapa zitakuwa ni siku za hatari. Niliwaambia kama dunia inaharibika. Niliwaambia wakati wote mnasikia mimi nasema dunia inaharibika, ni nani anaharibika?
Watu.
Watu gani? Eske tuko pamoja kweli? Sasa hawa watu biko na tabia za mubaya, tusikie hizi tabia. Hawa watu wamebadilisha vitu vizuri kukua vitu vibaya na vitu vibaya kukua vitu vizuri. Tusome Isaya sura 5 mstari wa 20. Hao watu wamekuwa matata sana. Ndio maana kama hatutaitana sie wote tuambiane kama hii probleme itakuwa, utakuya kushangala wewe peke. Tusomee pale Isaya sura 5 mstari wa 20.
Isaya sura 5 mstari wa 20 nasema hivi. Ole wao wasemao kwamba uovu ni wema
Sikia mzuri. Ole wao wasemao kwamba uovu ni wema
na kwamba wema ni uovu.
na kwamba wema ni uovu. Tuko pamoja?
Yes.
Mimi nataka mnisikie bandugu, msitoke hapa na msikie kitu. Ni hasara kwa wale watu ambao wanasema kama ubaya ni uzuri na uzuri ni ubaya. Endelee.
Watiao giza badala ya nuru
Wanatia nini? Okay?
na nuru badala ya giza. Watiao uchungu badala ya utamu na utamu badala ya uchungu.
Hallelujah.
Tunasikilizana mzuri?
21 nasema hivi.
Pale ndio mwisho.
Asante.
Sione watu biko mwa hii kanisa hapa wanaikala. Shetani amewakamatia kushingo. Batu wanaanza kugeuza vitu vizuri, wanavigeuza mu vibaya. Kitu cha kushangaza, mtu naenda tafuta bibi. Unaambia ule bibi unamprometa, unasema mimi siwezi lala kama si ya kusikia. Hawezi maliza wiki, hawezi mupatie, hawezi maliza ili semene bila kumtumia hata dolari. Tuko pamoja? Si ni mzuri? Kama unapenda mtu si ni mzuri. Lakini ukafikisha fikisha ule bibi munyumba. Mnamaliza naye wiki, mnazala naye watoto, mnazala, mnaendelea, unaanza muona kama ni zombi. Nilikuwa naona wapi?
Zombi.
Haoni kama ule mtu amebadilisha kizuri anakigeuza mkeo kibaya. Ndio watu tunaishi nao leo. Unaona mtu yuko mwake, probleme tu kidogo, yeye anaanza ona kama ningali mdogo, ningali naweza olewa. Manake anaanza ona kama alifanyaka erere, angali anaweza enda. Ule mtu ni probleme. Njo aba watu wanatuambia ni probleme kwa watu ambao wiko wanageuza vitu vizuri, wanavigeuza kuwa vibaya, na vibaya wanavigeuza kuwa vizuri.
Kuwa vibaya. Amen.
Tuko pamoja?
Yes.
Biblia inatuambia kama njo siku zenye tuko ndani. Batu wamekuja hapa kweli, wanakuja kwa mfano, lakini ukweli haiko hapo.
Amen.
Tatizo kidogo tu inatokea kwa mwenzake inakuwa ni problem. Bwana sifiwe.
Amina.
Mie sijue kupiga sende. Tuko pamoja? Ulipiga vitu gani pale?
Waambie baba.
Mie nitajiuliza kama angalau nilipiga. Bwana sifiwe.
Amen.
Sasa wale watu wenye tunaishi nao ndio vile liko. Sasa wewe usiangalie wale watu, lakini uangalie siku zenye tuko ndani.
Sababu Biblia inatuambia kama watu wataanza kugeuza vitu vizuri, wanavigeuza kuwa vibaya, na vibaya wanavigeuza kuwa vizuri. Sumu sumu, mwambie hapa ni kosa. Tusome Biblia. Inatuambia ni watu wenye hawawezi sikia hata kama unamwambia kosa yake ni nini, na anakuja hapa. Leo kama haubadilishe maisha yako, uko mriski ya kwenda kuzimu. Mimi siko hapa juu nikupakale mafuta. Biblia inaniambia hivi, kama utasikia sawa, kama utakia nichungia munjia hakuna shida, kama utatobola mapne za gari yangu uzitobole, lakini tuko hapa juu kuambiana ukweli.
Amen.
Kama unajua ulianza maisha yako na mtu mwingine, munafika hapa musikie vile mlikuwa mnasikiana mbele, na ndio vile msikiane. Unajua kama saa hii kuko watu hawaongei hapa, wanaongea tu juu tuko hapa. Hamjue vile? Sasa wale watu msiwaangalie, muangalie kama ni dunia ndio iko vile. Sasa wale watu ile dunia imeingia mu watu na watu wa Mungu, sababu hii kanisa iko mu dunia. Tuko pamoja?
Tunakuelewa.
Mtu ulikuwa hawezi kula $10 upatie mwenzako, lakini saa hii amekuya mu maisha yako, unaanza muona saa vile haiko mtu. Unaanza tamani tena wengine. Sasa umebadilisha kitu kibaya, unakibadilisha kwa kizuri. Ndugu yangu, leo ndio siku ya kugeuza.
Amen.
Kama hautageuza leo, basi nimekuambia na nimena nao mbele zako kama unapaswa kubadilika, tufate ule ambaye alituokoa. Bwana asifiwe.
Amen.
Umeona kwa dunia nafikia?
Ndio.
Unaona kwa dunia nafikia? Uko na wengine yuko nakuya na mungari fasi moya, batakia semeshana humo. Sasa tunasema amen, tusalimiane. Ndio anasalimia na mwenzake kabakia na mkono hivi. Bwana asifiwe. Na anakuya humu na kesho anataka kui. Au kama uko unajibebesha mzigo.
Mzito.
Uko unajibebesha maprobleme na maprobleme zenye hautatoka. Ndio maana leo bandugu, mara mingi mimi nawaambiaka kama mara nyingine munganga mnamuonani wa mbaya anagusa mkidonda kinatosha damu, lakini kia lazima kidonda kimepona. Kama tunaweza kushanje maisha yetu, tunaweza kukua wazuri. Bwana asifiwe.
Amen.
Kama tunaweza kubadilisha maisha yetu leo, uone mwenzako sasa vile ulikuwa unamuona zamani, umuone wa thamani, umuone wa valeur, na akwambie kitu kisikie, itakuwa ya lazima. Saa hii hatusikie tena. Ukaambia mtu na anakosa vile ndio anajua kila kitu. Bandugu, shetani anatokea wapi? Shetani anatokea wapi?
Dunia.
Tuangalie kanisa itafanya nini. Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi sitaki niwaambie juu mimi naona muda iko nakimbia nayo na nikabakia hapa muda mrefu nitatosha na sengi.
Waebrania sura 10 mstari wa 23 mpaka 25 inasema hivi: na mlishike sana ungamo la tumaini letu.
Mtusikilize mzuri. Na tufanye nini? Rudia pale.
Na mlishike sana ungamo la tumaini letu lisigeuke, maana
Lisigeuke.
yeye aliyeahidi ni mwaminifu. Tukaangaliane sisi kwa sisi na kuhimizana katika upendo.
Soma mzuri, ni Kiswahili baba. Soma mzuri.
Tuangaliane sisi kwa sisi na tuhimizane katika upendo na kazi nzuri.
Tuangaliane Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Mnasikia kazi ya kanisa, endelea, haujamaliza.
Wala tusiache kukusanyika pamoja
Wala tusiache kukuya hapa
kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo kwa kadiri muonavyo siku ile kuwa inakaribia. Amina.
Amen. Tupigie hili neno mikono baba. Mnaona kisi tunapiga mikono sie wote. Kuko na mwenye anapiga mikono na hakusikia huyu alisema nini. Nikaenda niulize kila mtu kenye alisikia. Kuna watu hawajasikia neno. Ndio maana niwaambia kama dunia kafika hapa, hata useme hakuna mtu atasikia. Mnajua wata kila siku nasema neno bandugu.
Amen.
Watu kaimwangia komai, sena mai inakuwa inafanya hivi, inakuwa saa haijawahi kulowana. Niwaambie kitu, dunia inasema asiyeelewa wakwao dunia itamuonesha.
Sasa hapa msomaji anatuambia kama kanisa iko na kitu cha kufanya. Cha kwanza ni kutubu vile vyote vyenye tulishafanya vibaya. Bandugu, mkuwe na kuwa na muda ya kuombana msamaha. Bwana asifiwe.
Amen.
Na mkuwe na muda ya kuombana msamaha. Unajua amani inakuya tu wakati uko bien, wakati unaomba msamaha na unaacha. Msamaha just ni kuacha vile vibaya vyenye ulikuwa navyo. Ndio vile Biblia inatuambia. Kitu cha pili, tuishi pamoja, tujifunge pamoja, sababu problem inataka kuwa ya zaidi sana. Tujifunge pamoja kwa umoja. Manake tukue pamoja kwa nguvu. Mtu ujione saa mwenzako. Kama hautaweza kujiona saa mwenzako, probleme kakuya, tutakukuta ushaanguka mbarabara. Na ulishazuia watu wengine wakuye kule, siwezi enda. Bwana sifiwe.
Amen.
Inasema tuonyane. Bwana sifiwe. Inasema tuonyane, tuambiane kweli. Sasa niwaambie, hii kuonyana usiwaze ni ya mzaha. Manake tuchongane, tukue saa vile tunanoana. Kila mmoja kama unaona kuko kibaya kenye kiko kumwenzako unakikata. Sasa niwaambie kama kuonya mtu mchonge ni problem. Nani alishaenda kunoa kisu? Okay. Mungu akubariki sana. Saa ulienda noa kisu, si uliona vitu mko unatoka kwa kisu? Mlishaona kisu kwenye bana sinanye mlishanoa kisu. Kuko mwa vitu bunatoka toka.
Cheche.
Mlishaona miti yenye iko fasi moya. Unakutaka ngambo moya ilishakuwa saa mbao isharaze, kuko vitu huko kunatoka. Ndio vile kuonyana iko. Niwaambie kuonya mtu haiko jambo ya rahisi. Sababu kuna vitu nataka kumwambia aache, kuna vitu vyenye utakata na mpanga. Maana hapa hakuko sawa, ifo kabisa uingize kisu pale. Sasa kama ni mtu wa dunia, mnaona mtakuwaje? Tuko pamoja? Juu kisu ikue makali, kuna vitu vinakuwa viko vinatoka kwa ile kisu. Juu kabisa ukuwe sharp uendelee vile. Mara inaweza kuwa ni mwako, mara inaweza kuwa ni wale wachungaji wenye mko nao, mara inaweza kuwa ni wenzenu. Sasa kama utafocus kwa macho ya watu, utakuwa unaona watu kumbe ndani ni manyoka tu zinayala mule na mamende na mateteble na masiafu. Bwana asifiwe.
Amen.
Ndio maana Biblia inasema tuitane, tuonyane, tuambiane kweli. Hawezi kuya huku mwaka moya miaka mbili, lakini ile tabia ni ile ile. Kukorogana mnyumba, mungali mnakorogana mnyumba na kila siku wanasema bandugu tuulizane kweli. Kuheshimia bwanako ni problem. Na tena unakuja hapa wewe kuheshimia bibi yako ni problem. Bandugu tuambiane ukweli, hakuna nafasi kwenye tunaweza enda kama bangali wanakuambia unavimba. Unaona kama wewe hauwezi fanya hivi maana wewe ushafika. Kwa hiyo walikuwa wanatuambia hivi, hakuna siku libega itavuka nini?
Shingo.
Hakuna siku tunaweza fika Mungu. Mungu atawakia tu Mungu. Lakini kia lazima Biblia inatuambia kama tukaikala tuonyane, tuambiane kweli. Kitu cha kufuata alisema tusikose kukusanyika. Very important. Ni ya lazima sana. Tusikose kukuya hapa. Sababu kukuya hapa ni ya lazima sana, sababu tunaonyana, kila mmoja anatoka hapa. Wewe usikuwa unawaza tu hapa inakusaidia tu kwenda mbinguni. Bwana sifiwe.
Amen.
Kukusanyika haikusaidii tu kwenda mbinguni, lakini inakusaidia pia kuishi kwako mzuri na familia yako. Inakusaidia pia kuishi na watu wengine vizuri. Ndio vile wokovu iko. Wokovu inakusaidia kwenda mbinguni na inakusaidia kuishi na watu mzuri. Sasa kama leo hautabadilika, itakuwa ni probleme yenye uko unajitia kukichwa wewe peke. Unajitia makala ya moto kukichwa wewe peke. Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi nafikiri aliyekuja mahali hapa ili asikie, ameshasikia. Na Roho Mtakatifu amekwambia kitu gani ambacho unapaswa kufanya. Mimi nataka leo ukamate decision. Maisha hayawezi kuwa mzuri wakati uko mdunia. Unapaswa kujua kama hiki ni kizuri na hiki ni kibaya. Nikafanya hiki, hiki ni kibaya.
Unajua watu wa kwenda mbinguni wana mwelekeo wao na watu wa kwenda kuzimu nao wana mwelekeo wao. Sasa wewe umekosa kama utaenda kumwelekeo gani, unakosa kama uende huku. Sasa uko hapa unakuwa sasa wale wenye wiko wanageuza, unaona sasa vile hiki kibaya, unaona sasa vile ndio kinakuwa kizuri, na hiki kizuri ndio unaona sasa vile kinakuwa kibaya. Bandugu, kila mtu mwenye iko hapa toke hapa na anajua kama kizuri ni cha wapi na cha mubaya ni cha wapi. Tuko pamoja?
Amen.
Sababu kama haujue kizuri na kibaya hautakijua.
Yes.
Bwana sifiwe.
Amen.
Kama haujue hiki ni kibaya, hautajua na kizuri ni cha wapi.
Mm-hmm.
Ndio maana watu wanapotea sababu hawajue na kizuri na kibaya, hawajue vyote anabeba. Anaona huyu wa dunia anakuya hivi na wewe unakuya na ile ile model na unakuya hapa. Lakini nikwambie, usikuwa na tamani kila mtu ambao unaona. Inaweza kuwa ni manyoka zenye ziko ndani, wewe unakuwa unaona tu, unaona sana ni mtu mzima. Lakini kia lazima sana kenye mimi nataka leo, usikie mubaya, usikie mzuri, nilitaka tuonyane leo hii maneno madogo, kila mmoja ajue kama tuko watu ya kwenda mbinguni.
Amen.
Tukuye hapa tuonyane tu. Batu wanaweza kuyala umu mpaka watu wanashangala juu ya nini? Juu ya gisi tunajikomporte.
Mm.
Haiko vile wapendwa Bwana.
Amen.
Gisi tutajikamata njoo vile watu watatuambia kama kweli huyu ni mtu wa Mungu. Erega watu wanajuaka, anaweza kuona anasema huyu akaenda mbinguni na mimi nitaenda. Na haya aendaka kwa kanisa hata siku moja, lakini anasema huyu akaenda mbinguni na mimi nitaenda. Na unakuja hapa kweli. Leo ndio maana nilisema tujikaze, tubadilike. Hizi siku zisituchanganyikishe, hizi siku zisituletee fujo mnyumba, zisiache mpaka na watu wenye ulikuwa na wazia kama huyu ni mtu wa Mungu naye amebadilika, na mtu mwenye unaona anaenda mkanisa kila siku naye anakuwa tu model, sio unamkuta mule mkati, unajiuliza kama huyu anaenda mkanisa ya wapi? Inaacha watu nao wanakosa kutufata juu ya nini. Leo bandugu, tusaidiane. Kila mtu anajijua. Niliwaambia mimi siko hapa ya kukujije, lakini kila mmoja angalie mroho yake, angalie probleme yenye iko na mwenzake. Unaweza kuwa kuna probleme na bibi yako, unaweza kuwa kuna probleme na bwanako. Hakuna maendeleo mnaweza kuwa nayo, na hakuna mbingu ya mtu mnaweza, hata ya mtu alifanya mbingu yake hawezi enda. Sasa kifula ya Mungu mtakatifu ni kusema hakuna mbingu mnaweza enda kama hamjue kurepare. Leo ni siku ya reparation. Turepare kila mmoja sasa afika kwake, angalie atafanya nini, angalie kwenye walikosea, warudie Mungu, na Mungu ambaye anaishi naye atusamehe.
Mm.
Tusimame tena kisi tulisimama kwa mwanzo, tuombe kwa mwisho. Kuko wengine wanashindwa hata wanakosa kama nisimame sasa. Tusimame tu tuambie Mungu atusamehe kwa kila kitu kenye kishapitikana. Tuambie Mungu asante, sababu Mungu ameongea na sie ile yenye alitaka kuongea na sie. Inaweza kuwa haiko wewe, usianze kujijua seme wewe wamesikia.
Yes.
Hapana, wewe angalia pale yako yenye Mungu alitaka kusema vile. Hapa mimi siseme na mtu, hapa mimi nasema na ule mwenye Mungu anataka sikie neno fulani. Saa zingine huko kwako na probleme fulani, ni wakati ya kuirepare, sababu we ni mtu wa lazima sana kwa hii safari ya kwenda mbinguni.
Yes.
Na Biblia inatuambia wakati tunakuja hapa pamoja, Mungu analeta baraka.
Amina.
Mungu analeta reconciliation tena na Mungu.
Mm. Mm.
Tusimame banduku, tuombe tena pamoja. Acha Pastor Joseph atuombee sisi wote.
Utaweka mkono kwa kifua yako. Baba wa mbinguni, utusamehe, uturehemu. Sisi ni wanadamu, tumevaa huu mwili na inatubeba kinyume na wewe. Tunaomba rehema yako ishuke kwa ajili yetu, kwa ajili ya kanisa lako, kwa ajili ya ulimwengu, dunia hii. Mungu wa rehema, onekana kwa ajili yetu. Tunaomba tena nguvu mpya ishuke kwa ajili yetu. Naombea kanisa lote. Bwana, endelea kututembelea na kututendea mema, usituache wala kutupungukia, ila mkono wako wa baraka na wa neema iendelee kuonekana. Asante kwa neno ya leo, tunabarikiwa na tunasema sifa na shangwe zikurudilie. Tunaacha yote mikononi mwako, ni kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen.